Na mtazamaji wa SCTV, hapa ni katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Ubungo, kanisa ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Paul Mlokozi pamoja na mama ambao wanamtumikia Mungu katika kanisa hili mahali hapa. Leo ni siku maalum sana, siku ya Pastors Appreciation ama Pastors Day, siku ya kuwatia moyo wachungaji kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Kama unavyotazama katika kanisa hili, mtumishi wa Mungu Paul Mlokozi amefanya mambo makubwa, ikiwa ni pamoja na upanuzi wa kanisa hili, lakini pia uboreshaji wa miundombinu. Na siku hii ya leo ni siku maalum kwa ajili ya kumshukuru na kumpongeza, lakini pia kumtia moyo kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. SCTV tuko hapa kuhakikisha tunakufahamisha wewe yale ambayo yanajiri kutoka katika kanisa hili la Tanzania Assemblies of God TAG Ubungo hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Samuel Thomas na kusihi sana fuatilia matukio mbalimbali yanayokujia kutoka hapa katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Ubungo. Karibu, endelea kufuatana nasi.
Salama, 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 tuko salama. Jina la Yesu limetuweka salama, salama, tuko salama. Jina la Yesu limetuweka salama, salama, tuko salama. Hatutishwi.
Amekuwa akijitoa sana kwa ajili ya kazi ya utumishi wa Mungu, na tumeona mengi yakiendelea kufanyika na tumeshuhudia matendo makuu ya kazi yake takatifu. Lakini tunaweza kuona kwamba hakuna mtu ambaye ameshindwa na kazi. Wote wanafurahi, wanafurahia utukufu wa kazi ambayo Mungu ameifanya kupitia muda wote na kipindi chote cha miaka 24. Ngoja na mimi nijimuke kidogo niweze kushangilia kwa nyuma. Ila naamini kuna mengi sana ambayo yatakwenda kutendeka siku ya leo. Watu watakwenda kushuhudia jinsi Mungu
Tenda mema wakakushukuru.
Nasi twashukuru kwa zawadi nzuri ya mchungaji kiongozi uliotupatia na wachungaji wasaidizi umetuzawadia Baba, umetupendelea, twashukuru. Oh.
Mungu alimpa Musa kundi aliongoze, wakishirikiana naye Haruni. Mungu alimpa Musa kundi aliongoze, wakishirikiana naye Haruni. Nasi leo Mungu umetupa mchungaji, Jehova Jireh Shama, umetupa mchungaji alisimamie kusudi lako hapa UCC. Kama sauti ya mtu aliaye nyikani, kama sauti ya mtu aliaye nyikani, Baba. Pokea sifa na utukufu ni wako Baba. Pokea sifa na utukufu Wasimamia katika Bwana na kuwaonyeni.
Watii wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana hao wakesha kwa ajili ya roho zenu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala sio kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala sio kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Mchungaji anakesha kwa ajili ya roho zetu, mchungaji anajitabisha kwa ajili ya roho zetu, mchungaji anakesha kwa ajili ya roho zetu, mchungaji anajitabisha kwa ajili ya roho zetu.
Uwe sehemu ya huduma yake, tuonyeshe utii katika maongozi yake, tumuheshimu kwa maneno na kwa matendo. Tuwe sehemu ya huduma yake, tuonyeshe utii katika maongozi yake, tumuheshimu kwa maneno na kwa matendo. Kazi ya mchungaji ni kazi yetu sote. Kazi ya mchungaji ni kazi yetu sote. Tushikamane naye, tujenge ufalme wa Mungu. Tushikamane naye, tujenge ufalme wa Mungu. Kazi ya mchungaji ni kazi yetu sote. Kazi ya mchungaji ni kazi yetu sote. Tushikamane naye, tujenge ufalme wa Mungu. Tushikamane naye, tujenge ufalme wa Mungu. Kazi ya mchungaji ni kazi yetu sote. Kazi ya mchungaji ni kazi yetu sote. Tushikamane naye, tujenge ufalme wa Mungu. Tushikamane naye, tujenge ufalme wa Mungu. Kazi ya mchungaji ni kazi yetu sote. Kazi ya mchungaji ni kazi yetu sote. Tushikamane naye, tujenge ufalme wa Mungu. Tushikamane naye, tujenge ufalme wa Mungu.
Musa mtumishi wa Mungu akiongoza wana Israeli njiani katika safari yao,